Father Rex, is here with us. And we are not leaving him behind. We are going to fill the gap and we will stand with him as a young brothers, as sons, that you will not fill the gap. The heroism of Rex will stand out to raise the family of Father Rex. So I want to invite Father Rex just briefly to just say a word to you, to the media, to know that there's no compensation that can be compensated when a soul is lost, when we lose one of us. The only compensation that we can do, the only commemoration that we can do tomorrow, it is to rise up in numbers and to register and to make sure that the nation is with the people. So I want to welcome Father Rex. Just say a brief word. He has ran even for a member of parliament, a member of county assembly. And I'm going to say, as we continue in this journey, it is my word and you trace my word. Once we unveil our political journey and our political party, we are going to, whether you run or you don't run, we are going to take you to the parliament so that the voice like yours will be heard by the nations. You will go there to protect the interests of the people, but not the interests of the stomach. Welcome, Father Rex.
Asante sana.
Karibu sana.
Kwa majina naitwa Crispin Odao. Mimi ndio Baba Rex, was the first victim last year mwezi wa sita on 20th. So kwa machache nataka ku encourage maGen Z, it is their time to deliberate this country because they are doing what we couldn't do as parents. Tumestruggle kuwaelimisha, inafika dakika mwisho hakuna venye wanaweza saidika kwa country yao wenyewe. So walikuwa na idea mzuri, ni idea mzuri wa deliberate hii country, at least we'll be having a better country in future for them. Sina mengi, kwa hayo machache na wa encourage kila mtu kesho ajitokeze. We niko behind maGen Zs as a parent because we've been feeling the burden of living in this country, of our own country. It's like tunakuwa kama tunatreatiwa kama matourist, hata afadhali matourist. So sina mengi, tujitokeze sisi wote tuoneshe government venye mahitaji yetu. Asante sana.
Maybe we can take questions if you have, and that would be very prudent. So if there be any question, we are here to answer you. For any clarity that you want, we are here to give you the clarity. So if no questions, we want to appreciate you again for coming. I want to say that the job that you're doing, let it not just be a job, let it not just be a career, but do it with passion. And what you do, make it to do to have and to live in a well country that caters for all of us.
So, ladies and gentlemen of the state, of the Sixth Estate, I want to welcome you and thank you for making time. This is definitely a very important moment for our nation, and we are here because we have some things to say. We have Our Excellency here, who that is Osoi the Sixth, who we are going to invite shortly to speak to the nation and to address all of us. But before he does that, I'd like to invite some two gentlemen who are equally important to the struggle and to the journey, so they can be able to tell us what they have before His Excellency speaks. So I'd like to begin by inviting a gentleman here by the name Baha. But before I do that, I think it's important for me to say what my names are. My name is Granville Wafula. I am the Communications Director. So I will welcome Prince Baha to say one or two things before we can proceed. Karibu.
Hello everyone. Asanteni sana. My name is Prince Baha. I'm the welfare chairperson to His Excellency Patrick Osoi. Okay, niko hapa kusema mambo machache tu kwa sababu we all know that tomorrow is a very big day to our country. Ni siku ambayo tunaenda kukomboa nchi yetu. Ni siku ambayo tungetaka kila mtu ajitokeze kwa wingi. Ni siku ambayo hatufai kusikiza stori zozote za kuogopeshwa, stori zozote za kutiwa uoga. Ni siku ambayo tunafaa kujitokeza kama mashujaa, maana tarehe ya kesho, tarehe kama sawia mwaka jana mwezi wa 6, ilikuwa siku kama ya leo, japo hii mwaka itakuwa siku tofauti. Wengi tulijitokeza kwa barabara na mambo mengi ilifanyika, ikiwemo tuliweza kupoteza wenzetu wengi sana, kina Rex, David Chege, kina wenzetu wengi sana. Wengine tuliweza kuumia, ambapo mpaka sasa hivi tuko na majeraha ya risasi ambayo hiyo tutazikwa nayo, nikiwemo mmoja wao wale walioponea hiyo siku. Mimi kama Prince Baha, hiyo siku niliweza kupigwa risasi 8, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niliweza kupona. Sasa basi, tukiwa hapa na His Excellency Patrick Osoi the sixth, mimi kama mimi ningetaka kuongea tu kidogo sana, aidha kitu moja ama mbili. Ya kwanza ni kwamba mwaka jana tulivyoumia kwa maandamano, kulikuwa na shida mingi sana, shida ya jinsi tunatibu wale walioumia ama wale, jinsi tunavyosaidia wale ambapo wako hospitalini ama wale wako hospitalini ama wale waliotuacha. Kulikuwa na shida moja, unapata ukitoka theater unaenda for 5 days and then from there after the 3 days unaenda dressing, but kulikuwa na uvutano, unapigia simu ule unasema ndo in charge wa the fund ama wa mchanga, anakuambia mimi sina pesa. Ilikuwa shida kubwa sana. Sometimes I could call my friends, like my personal friends, kwa sababu siwezi kimbia kwa Kenyatta. Mind you, sisi panda matatu. Ilikuwa struggle, ilikuwa hustle kubwa sana. So from now onwards, under the leadership of His Excellency Patrick Osoi, tumesema kitu ikuwe in the past. From now onwards, tukuwe na mbinu mpya ya kuweza kusaidia wenzetu, kujisaidia na kupeleka nchi yetu mbele. Asante sana kwa hii nafasi. Ningetaka kukaribisha mwenzangu, a comrade from okay, let me just invite a comrade. Asante sana.
Thank you, Prince Abuom, I mean Prince Baha, for the remarks and the suggestions. We will definitely put them into consideration. So now I'd like to invite a comrade from the University of Nairobi. He is a student leader there, a young person called Abuom. Karibu sana.
Thank you so much to the members of the press, ladies and gentlemen, the members of the Fourth Estate, good evening. Today, we stand here before you as the young people of this nation. We stand before you as the youth of this country.
We stand before you as the comrades of this nation. I want to put very few things clear about what is actually happening to this nation. You had seen earlier this month about the demonstration that had really caused a lot of damages. So if I may start, I will start saying that while we recognize the constitutional right to assemble and express grievances, we must also reflect on the consequences of this demonstration, especially at such a tense time. We've seen before how peaceful protest can be hijacked, turning into chaos and bloodshed. It is always the youths who are beaten, arrested, and even killed, while the powerful hide behind podiums and tinted windows. We ask, is it worth it? Kenya needs healing, not burning. We need jobs, not stones. Our energy must go into innovations, business and building, not destruction. We call for a dialogue, not destruction, for engagement, not exploitation. And I want to say that we as the students in the University of Nairobi, we are not happy onto what the government is actually onto. Lately, when I stated that lately there were comrades who were shot, and you guys saw what happened actually in the CBD, where a comrade was really shot by the policeman. I want to state it clearly that the comrades and the youths of this country, we need change. The government must come and act upon. On the basis of tomorrow's demonstration, I want to call upon the University of Nairobi students and any comrade who feels that the government is not doing something right to come upon so that we can make Kenya one country, we can make Kenya one place, we can make Kenya a place that not only us, but a generation that is going to come will enjoy. Finishing, my fellow Kenyans and the youths of this country, I want to make it clearly and set it clearly that you've seen, they always say that the economy of Kenya is under recession. And when economy is under recession, what's actually being seen is that there is an increase in the price of goods and services. That is one of the things that we are demonstrating for, my good people. And that is why I'm asking the government that let them bring youth on board in terms of innovativity. Let them include youth in every activities, because we are the people who are here to change the country, and this is our country, and this is Kenya. Thank you so much.
Kwa majina kwanza naitwa Bernard Muya, mwanasiasa mchanga wa nchi hii yetu ya Kenya. Nataka kupea wazazi wetu pongezi, wametulea, wametusomesha, wametupatia kile kenye tungeomba kupewa kama wananchi wachanga wa Kenya. Mmetupeleka mahali mbali, mmetupea kile ambacho mlikuwa nacho, mkatufikisha hapa. Mlifanya mambo mengi ile kipindi ya 90s tuletea hii freedom ambayo tuko nayo, hii katiba ambayo sahii tunajivunia sisi kama rika yangu, ni nyinyi ndio mlipigia kura na ikakuwa hapa, na ndio kwa maana tunaifurahia kwa saa hii. Nasema ndio kipindi chetu cha sisi wanasiasa wachanga wenye tumeingia. Tumeingia kujaribu kuokoa nchi yetu ambayo ilikuwa inapotea. Tulipoandamana mwaka jana, tulikuja tukaambiwa sisi ni partyless, leaderless, na tukaambiwa maneno mengi ni wale ambao wenye wamekaa kwa serikali. Tumekaa mwaka moja tukipitia mambo mengi, but kwa saa hii nashukuru Mungu kwa sababu watu kama Patrick wameanza kujitokeza kufill hizo gaps ambazo tulianza kuambiwa kuhusu last year ni wale ambao wako kwa power. Nataka kuambia wengine wenyu ambao wamekaa nyumbani, ambao wanataka kujitokeza pia kutusaidia sisi kama vijana kukomboa nchi yetu. Nawaambia wajitokeze na wasimame na sisi vijana, na pia na sisi vijana, naomba kwa muda huu tuweze kushikana sisi wote kwa pamoja tukomboe hii nchi yetu, kwa sababu sisi ndio wazazi wa saa hii. Gen Alpha ile saa yenye watakuja watatuuliza pia sisi tulifanya nini kusaidia nchi yetu.
So kwa saa hii ni sisi vijana tushikane na tuweze kukomboa nchi yetu. Asante.